Asante sana.
Karibu sana kwenye mada yetu.
Asante sana.
Mara mwisho tulifanya kipindi ambacho tulikuwa kidogo hatukupatia ushirikiano na watazamaji wetu kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, lakini sasa ni vema tukarejea basi zile mbili za kwanza, Sanguine pamoja na Melancholy, wafahamu hao ni watu gani na gani ya wanandoa kwa hawa. Karibu.
Kwanza tukianza kuelezea kuhusu haiba, maana mwingine anaweza akawa anajiuliza haiba ni nini?
Ndio. Ndio.
Haiba ni tabia ambazo ziko ndani ya mtu. Kuna tabia za aina mbili. Kuna tabia ambazo zinakaa nje, kwa maana ya kwamba mtoto au mtu akizaliwa au akikulia katika mazingira fulani atapata tabia za aina fulani. Kwa hiyo kuna tabia ambazo zinatokana na mazingira ya nje ambayo mtu anakutana nayo, au mtoto au mtu mzima. Lakini pia kuna tabia ambazo ni za ndani. Kwa hiyo hizi ni internal, sio zile za nje ambazo zinatokana na mazingira. Kwa hiyo ninazozungumzia leo ni zile tabia za ndani ambazo mtu anazaliwa nazo, ziko kwenye damu, zinaitwa haiba. Ni utafiti wa kisaikolojia ambao watafiti na wataalamu wa psychology walifanya utafiti na kugundua kuna aina nne za makundi ya watu, yani watu wamegawanyika katika makundi manne, na kundi la kwanza ni kundi la sanguini ambao tulizungumzia, na tulikuwa tunazungumzia kuhusu haiba za ndoa. Nikazungumzia sanguini katika ndoa ni watu wakoje, na nilisema sanguini ni watu wacheshi. Sanguini ni watu wanaopenda watu. Sanguini ni watu ambaye anapenda kukaa kwenye kundi la watu. Sanguini anapenda burudani, mahali popote kwenye burudani, mahali popote kwenye sherehe, hizo ni sehemu za sanguini. Sanguini ni mtu ambaye anapenda kuanzisha mazungumzo mahali popote, hata kama watu hawamfahamu wala hawafahamiani nao. Akiingia tu mahali tayari moja kwa moja ameshakuwa kushangamana na ile jamii inayohusika. Lakini sanguini ana mapungufu. Sanguini anaongozwa na hisia zaidi kuliko uhalisia. Kwa hiyo anaposisimka anaweza akafanya maamuzi yoyote yale. Inaweza kuwa ni maamuzi mazuri, inaweza kuwa ni maamuzi mabaya, kwa sababu hatumii muda wa kufikiria, kwa sababu ya ule msisimko, ile emotions zinapoinuka inamfanya kufanya maamuzi ambayo hakuwa amekusudia au hakuwa ameyapanga. Na nilizungumza siku nikasema sanguini pacha wake ni melancholy. Ndoa nyingi sana zina sanguini zinazokwenda vizuri ni zinapaswa zifanyike au zioane, sanguini aolewe au aoe mtu anaitwa melancholy, ndio ndoa zinaweza zikadumu kwa muda mrefu, kwa sababu nizungumzia nikasema haiba ya sanguini iko very high, lakini ni kwa nje, na haiba ya ndani na yenyewe ya melancholy na yenyewe iko high, lakini iko ndani. Kwa hiyo zote ni haiba za juu, zina emotion nyingi za juu, lakini mmoja ni ndani, mmoja ni nje. Kwa hiyo sanguini na melancholy wakioana kunakuwa na balance fulani, kwa sababu melancholy ni mtu wa mpangilio, sanguini sio mtu wa mpangilio. Sanguini hawezi kupanga vitu vyake vizuri, akioga anatupa taulo hapo, akirudi nyumbani anaweza akastandike kitanda, anaweza akaondoka asubuhi asitandike hata kitanda, anaweza akaosha vyombo vikakaa nje siku tatu siku ngapi, anaweza akafua nguo asizianue kwa muda mrefu, au hata asifue kwa muda mrefu. Kwa katika madhaifu, sanguini ana madhaifu kama hayo, tofauti sasa na melancholy. Tulizungumza kuhusu melancholy, tukasema melancholy ni mtu wa mpangilio. Melancholy ni mtu wa mpangilio, anaongozwa zaidi na logic kuliko emotion. The key point kwa sanguine anaongozwa na emotions. The key point kwa melancholy anaongozwa na msisimko au yani not msisimko, logic.
Logic.
Tofauti na sanguine anayeongozwa na msisimko. Kwa hiyo unakumbuka tulizungumza tukasema melancholy anataka, ana maswali yake yale matano. What is this? Hii ni nini? How inafanyikaje? Why, kwa nini nifanye? When, time limit, nafanya lini? Tofauti na sanguine anaweza asiwe na mpango kama, lakini melancholy wengi wanaongozwa na hizi logic kwamba akifanya kitu lazima ajue kwanza anachokifanya ni nani, we ni nani, kwa nini unataka nifanye, kwa nini, why, na lini unakitaka, kwa nini iwe siku fulani na isiwe siku fulani. Anataka logic na sababu tofauti na melancholy na choleric. Kwa hiyo tulizungumza mambo mengi sana kuhusiana na hizi haiba ambazo sitakuwa na muda wa kuweza kuzielezea, lakini haiba ni vitu vingi sana ambavyo kwenye vitabu nimeandika vitabu vitatu vya hizi haiba. Kuna haiba jinsi ya kuishi na watu wenye haiba mbalimbali. Kwa hiyo nimezungumzia kuhusu vitu vingi sana vinazomhusu sanguine, Kama strength, lakini madhaifu ya sanguine pia. Nimezungumzia vitu vingi vya melancholy, strength zake, nimezungumzia madhaifu yake. Moja ya madhaifu niliyozungumza ya melancholy ni watu ambao wanaweka vitu moyoni. Kwa hiyo unapokuwa umeoana na mtu ambaye ni melancholy, usitarajie kuwa ni mtu atakuwa anasamehe unapoongea mara kwa mara, unapomkosea. Ni mtu ambaye ukikosana naye anaweza akakuchekea, lakini ndani ya moyo wake anabaki akiwa na kinyongo na kinakaa kwa muda mrefu sana. Wanachuza madonda kwa muda mrefu sana moyoni, tofauti na haiba kama ya sanguine ambaye mkigombana mara moja mnagombana, baada ya muda mfupi ana hisia zikishuka tu anasahau na hilo tatizo linakuwa limeishia hapo. Sanguine ni tofauti kidogo na melancholy, maana melancholy yeye atahifadhi yale madonda kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tulizungumza mengi sana ambayo kwa sababu tunataka leo tuachie muda wa kutosha watazamaji kuweza kuuliza maswali. Kwa mengine kuhusiana na sanguine na melancholy nitakuwa ninayazungumzia katika kipindi cha maswali na majibu ambapo watazamaji watakuwa wanauliza. Lakini leo tulikuwa tunataka tujikite, kwa sababu tulizungumzia tu hizi haiba mbili ya sanguine na melancholy. Leo tulikuwa tunataka tumalizie zile mbili za mwisho, alafu ndipo sasa watazamaji waweze kujipima na waweze kuona katika hizi nne, haiba ya melancholy, haiba ya melancholy na sanguine na choleriki na phlegmatic, yeye mtazamaji yuko kwenye haiba gani? Atakuwa na uwezo sasa wa kuweza kujua mimi niko haiba fulani, mke wangu yuko haiba fulani, kumbe mambo ambayo mke wangu anayafanya hivi kwa sababu kumbe ni haiba yake, kumbe mambo ambayo anayafanya mume wangu anayafanya hivi kwa sababu ni haiba yake. Kwenye vitabu vile nimezungumzia how way out, namna sasa ukishajua kama wewe ni haiba fulani, mkeo ni haiba fulani, utawezaje kumsaidia mke wako katika haiba yake, au utachukuliana naye vipi? Kama wewe ni mume unajua ni haiba fulani, umeoana na haiba nyingine, utachukuliana naye vipi mtu wa haiba fulani, ili kwamba muweze kuboresha mahusiano. Lengo zima ni kuboresha mahusiano katika ndoa, katika jamii, watu waishi pamoja kwa amani. Mkijuana tayari ni dawa ya kujua tu kwamba huyu melancholy, huyu koleriki, huyu phlegmatic, tayari unakuwa unajua hawa anafanya hivi kwa sababu ya hivi, na mimi nichukuliane naye kwa namna gani. Kwa ningependa nianze na haiba ya kwanza au ya tatu, kwa maana ya kwamba zile mbili nishazungumza, sanguine na melancholy. Koleriki. Koleriki ni mtu wa aina gani? Kwanza kabisa, koleriki mara nyingi anaoana na haiba ya phlegmatic. Kama ambavyo tulisema sanguine anaoana na melancholy, ndiyo ndoa yao inakuwa na balance nzuri. Koleriki anapaswa, ili mambo yakae balance, aoane na haiba ya phlegmatic. Ndio tunasema kwenye psychology kwamba phlegmatic ndio mnyonge wa koleriki. Kwa sababu utakuja kuona kwamba koleriki ni mtu tough. Ni mtu tough sana katika hizi haiba zote. Mtu ambaye ni tough kuliko haiba nyingine yoyote ni haiba ya koleriki. Sasa kwa sababu ni haiba ambayo inaburuza, inakimbiza, lazima apate mtu ambaye atakuwa yuko tayari kuburuzwa, apate mtu ambaye yuko tayari kukimbizwa, ambaye ni phlegmatic. Kwa hiyo ni haiba ambayo inaoana na phlegmatic. Mume anaweza akawa phlegmatic au mke anaweza akawa phlegmatic. Kwa hiyo koleriki ni mtu anayependa sana mambo ya uongozi na madaraka. Ni watu ambao vyeo, akifika mahali anataka atambuliwe kwamba fulani kafika, jamani nimemwona mtu fulani, hebu asimame atusalimie, asimame basi apunge mkono, naomba kutambua uwepo wa Bwana Albert Kilala, tunaye mahali hapa. Kwa hiyo kama ni koleriki, basi usipotambua ile inakuwa ni kesi. Yaani mimi nimeenda hata hajatambua uwepo wangu, hata hawajanitambulisha, hata hawajaona kama nipo. Koleriki ni mtu anapenda madaraka sana, anapenda mambo ya uongozi. Na tunasema koleriki yuko tayari kufanya kitu chochote ili mradi apate ile nafasi ya uongozi. Koleriki akiwa mke, yeye ndiye atakuwa mtawala katika nyumba kwa sababu ya hii haiba yake. Kwa hiyo kama nilivyosema, koleriki mara nyingi wanaoana na haiba ya phlegmatic. Kwa hiyo kama mume ndio phlegmatic na mke ni koleriki, basi utarajie kwenye familia hii maongozi hayatatoka kwa mwanaume, yatatoka kwa mwanamke, na atakuwa tough. Na ndio maana siku moja nilisema watu wasiojua haiba hizi Mtu aliye koleriki ambaye ni mke aliyeolewa na phlegmatic, watu wanaweza wakaconfuse wakafikiri labda huyu mwanaume kalogwa au kapewa limbwata. Haiwezekani, kwa sababu kwa nini mke wake anamtawala? Kwa nini mke wake ndio msemaji? Unaweza ukaenda kuomba kitu pale nyumbani, unaambiwa mama ndiyo mwenye maamuzi. Jamaa mmoja alikuwa analalamikia, walikuja tulikuwa tunaongea naye rafiki yangu mmoja ameenda kuomba rafiki yake amwazime gari. Rafiki yake yani best friend anaenda mahali fulani wanaazimana vitu mpaka magari, lakini akakubali kabisa kwa bwana, mimi sina shida, yani gari ipo, haina safari, haina kazi, yani ni ya kuchukua na kuondoka. Lakini bwana, inabidi uongee na mke wangu, ingawa gari ni yangu, lakini inabidi uongee na mke wangu, uongee naye, yeye ndo akuazime. Sasa jamaa, kwa nini wewe usiongee naye? Maana wewe si mkeo. Kwa nini wewe usiongee naye mkeo, alafu unamwambia tu bwana fulani shemeji yako anataka kuazima gari. Mimi naomba bwana, mimi nakupa namba yake, mpigie mwenyewe uongee naye, kwa sababu yeye ndiyo final. Kwa hiyo mtu ambaye ameoa koleriki, koleriki anaburuza, koleriki anataka kuongoza. Kama ni mwanamke anataka yeye ndo awe kiongozi, yeye ndo anataka afanye maamuzi, yeye ndo anataka afanye kila kitu, yeye ndo apangilie vitu. Yani mwanaume anapaswa asikilize kile ambacho mke wake anazungumza. Kwa hiyo watu wengi sana waliooa koleriki huwa wanapata shida hii, na wanandugu huwa wanawashangaa sana na maneno mengi kwamba huyu lazima kuna kitu tu amefanyiwa, haiwezekani mwanamke akamfanyia hivi. Kumbe sio limbwata. Inakuwa mara nyingi ni kwa sababu ya haiba. Ili kundi la koleriki lina wanawake wachache sana. Yaani katika makundi yote manne, sanguine,